Karibu tena katika somo letu la umuhimu wa kuombea waandaa kanisa au watumishi wa Mungu. Na tuliangalia kama mambo matatu manne na tukawa na kipindi kilichopita namna ya kuwaombea. Tusema jambo la kwanza, ombea ongezeko la watumishi. Yesu anasema ombeni watendakazi, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Sasa uchache wao ni huu hapa. Ni watumishi wangapi wanaoishi, wanaotafuta moyo, mapenzi ya Mungu katika utumishi wao? Ni wangapi? Utagundua ndio maana Biblia inasema ni wachache. Sitaki ugomvi na watumishi wa Mungu, lakini ninachosema ni kwamba naamini mtumishi anayefanya mapenzi ya Mungu, wanaotafuta moyo wa Mungu ni wachache sana. Tuombe Mungu atupe watu hao waliojitoa sadaka kwa Mungu. Jambo la pili sema, omba ongezeko la neema ya Mungu juu yao. Ndugu zangu, tunatumika kwa neema na neema hutofautiana. Ndio maana kila wakati watumishi wa Mungu wana tofauti fulani fulani, sababu ya kulingana na neema. Paulo anasema ile neema niliyopewa. Kwa ni neema, ni neema. Kuomba neema ya Mungu iongezeke kwao. Omba ongezeko la neema ya Mungu juu yao. Omba Mungu awajaze kwa neema yake. Lakini pia nguvu za Mungu ziongezeke kwao. Ombea nguvu za Mungu kwao. Kanisa la mitume liliwahi kuomba, wakaomba wakati mitume wamekabiliana na vita, wanasema Bwana, nyoosha mkono wako wa nguvu kwa ishara na maajabu, ukiwajalia watumishi wako kulinda neno lako kwa ujasiri na kwa nguvu. Ombea nguvu za Mungu kwao, Mungu aziongeze. Ni kweli kwamba mnahitaji maombi yao, lakini na wewe pia una pipe yako ya kuunganisha pale, na kadri unavyopata watu wengi wa kuombea, wanapata uwepesi katika ulimwengu wa roho. Wakati watu wanaponiombea sana, huwa najua, na wakati ambapo nimebaki mwenyewe, unapigana vita vyako mwenyewe, unapigana vita vya watu, unapigana vita mbalimbali, lakini unapata watu ambao wanakubeba, unajua kwa sababu kuna uwepesi fulani unaopata katika ulimwengu wa roho. Watumishi wa Mungu wote ambao ni wa rohoni wanaelewa ninachosema vizuri. Usiache kumwombea baba yako. Unapoombea, ombea nguvu ya maongezeko, mbegu ya ongezeko. Ombea ongezeko la kiungu kwao, kiufahamu. Ombea makusanyiko yaongezeke, familia zao ziombee. Ni jukumu lako wewe mtoto wa Mungu kufanya hivyo. Unajua mtoto yote anaishi nyumbani na hajui majukumu yake na wala hafanyi majukumu yake, hawezi kumpendeza baba yake. Utakuwa mazezeta tu, unajua. Wakati mwingine kanisani kuna watu ambao wanakaa tu lakini hawajui majukumu yao. Wewe uko kanisani pale kwa sababu kuna kusudi, uliletwa pale kwa sababu kuna kusudi. Sio tu kukaa kwenye kiti na kuimba na kuondoka na kwenda, kuna kazi. Jambo la tatu au la nne la kuombea, ombea wawe na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ufunuo. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Unaona? Unapoombea watumishi wa Mungu ufunuo wa Roho Mtakatifu, Wafunuliwe mapenzi ya Mungu katika neno, wafunuliwe mambo ambayo Mungu anataka. Paulo anasema niombeeni ili kwamba anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima ya kibinadamu, ili imani yenu isijengwe katika hekima na maneno ya kibinadamu. Yao na watu wamejengwa ni watu wabishi kwa mambo ya rohoni, wabishi wa maandiko, vitoto juaji, lakini havina nguvu. Biblia inasema wanazikiri nguvu za Mungu lakini wanazikana. Wewe nikwambie kitu, neno la Mungu bila nguvu utatengeneza siasa ingine, na unatengeneza wanasiasa na kanisa la wanasiasa. Ili neno la Mungu liwe na nguvu katika maisha ya watu, ni wakati nguvu za Mungu zinaambatana na lile neno. Nasema bali ziliambatana nguvu na dalili za Roho Mtakatifu. Maana kuna nguvu zilikuwa zinathibitisha lile neno. Rako shekeyanda. Unapoombea mtumishi wa Mungu, ombea ongezeko la nguvu za Mungu, ufunuo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema tupate kujua tuliokirimiwa. Yaani watumishi wa Mungu ni watu wanaenda kwenye moyo wa Mungu, wanaenda katika moyo wa Mungu na kupakua. Biblia inasema siri za Mungu ziko kwa wale wamchao. Sa anapomcha Mungu, unapomwombea, anapoomba, anapotafuta kutoka kwa Mungu, unapotafuta, unajua unaweza kuwa na jumbe nyingi kama mtumishi wa Mungu, lakini ni kipi ambacho Mungu anataka kusema na watu wakati huu? Ombea baba yako, ombea watumishi wa Mungu, wasaidie pale unapoweza kufanya. Mungu akubariki unapofanya hivyo. Katika jina la Yesu, usiache kunifuata, utabarikiwa. Amen.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa